Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika Jembe Habari. Mimi ni Likana Matias na kwanza ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa mtaa wa Bugarika uliopo kata ya Mahina jijini Mwanza anaendelea kutumia choo cha soko kama ofisi ya serikali. Watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha ya wengine zaidi ya 30 kuathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya mkoa wa Geita. Na jeshi la Kenya limetuhumiwa kujihusisha na biashara badala ya kufanya kazi zinazowahusu nchini Somalia.
Habari za kitaifa.
Mwenyekiti wa mtaa Bugarika uliopo kata ya Mahina jijini Mwanza anaendelea kutumia choo cha soko kama ofisi ya serikali ya mtaa. Taarifa ya Mustafa Ramadhani inasomwa na Harith Jaa.
Ni katika hali ya kustaajabisha ambayo si rahisi sana kuamini, lakini mambo ndivyo yalivyo, ambapo katika ukuta wa mbele wa choo hicho kuna tangazo linaloashiria kuwa hiyo ndiyo ofisi ya serikali ya mtaa huo. Mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Daniel Andrea anaelezea ni kwa nini anaendelea kutumia choo kama ofisi yake.
Tumeingia kwenye uongozi tukakuta hakuna ofisi hata ya nyumba, hata iliyowezekwa kwa nyasi. Yaani hakuna ofisi, kwamba ofisi hata kama imetengenezwa kwa makaratasi. Ni kwa sababu waliokuwepo awamu ile walikuwa wanafanyia kazi za kiofisi, wanafanyia nyumbani, majumbani kwao. Ndio maana hatukukuta ofisi kama ofisi.
Mbali na hivyo, Bwana Andrea anasema amewahi kufanya jitihada mara kadhaa za kupata ofisi, lakini mambo yameendelea kuwa magumu.
Na sijawahi kuona kiongozi yeyote yule, iwe ni kutoka jiji, iwe ni kutoka kata, kuja kuniuliza kwa nini unafanyia kazi kwenye jengo la choo. Ni kwa sababu walijisahau kule nyuma. Si ajabu hata wao hawajui kwamba kuna umuhimu wa ofisi kwenye mitaa. Ingawa mitaa wanaifahamu kwamba mtaa lazima uwe na mwenyekiti. Ukisema mwenyekiti unamwapisha kisheria, ina maana umeapisha ofisi. Lakini sidhani kama wanajua kwamba kuna ofisi zinatakiwa kwenye mitaa.
Jembe Habari inafanya jitihada za kutafuta uongozi wa halmashauri ya jiji kuzungumzia swala hili. Mimi ni Harith Jaha.
Watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 30 kuathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya mkoa wa Geita. Watu hao wameripotiwa kutoka katika kata za Nkome, kisiwa cha Izuma, Cheli, Hiumila na Katoro. Afisa afya wa wilaya ya Geita Bwana Jalioni Munyi amesema kuwa hadi sasa wanaendelea na jitihada za kukabiliana na ugonjwa huo.
Tulianza kupata kesi ya kwanza kuanzia tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo ni kweli kwamba kipindupindu kipo, lakini maeneo ambayo yameathirika sana ni kata ya Nkome, kijiji cha Nkome na Ihumila Nkome. Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa wapatao 39 ambao wamesharipotiwa toka kesi ya kwanza ianze kupatikana, na kati ya wagonjwa 39 wagonjwa wawili walipoteza maisha.
Bi Stella Hussein ni mmoja ya watu waliopatwa na ugonjwa huo na kutibiwa, na hapa anaelezea namna hali ilivyokuwa.
Nilianza kusikia kama tumbo linakuwa linavimba, yani kama mtu umekula umevimbewa siku mbili. Siku yake ya tatu kwenye saa 11 za usiku nikaanza kwenda kujisaidia chooni. Mara ya kwanza nikaenda, mara ya pili nikawa nimezidiwa, nikashindwa kurudi hata kitandani. Nilivyokuja nyumbani nikaanza kuvimba mwili mzima, damu, miguu zikaanza kuvimba hadi usoni. Nikatumia dawa ya kuongeza damu. Hadi sasa hivi najisikia naendelea vizuri.
Wakazi wa mji wa Kahama mkoani Shinyanga huenda wakakumbwa na magonjwa ya milipuko hasa katika kipindi hiki cha mvua kutokana na baadhi ya maeneo muhimu ya huduma za jamii kama masoko kuzungukwa na uchafu. Kwa taarifa zaidi tunajiunga na mwandishi wetu Emmanuel Mlelekwa kutoka mkoani Shinyanga.
Kauli hiyo imesemwa leo na wafanyabiashara wa soko la wakulima mjini Kahama wakati wakizungumza na JEMBE FM na kusema kuwa usafi wa mazingira ya soko hilo upo katika hali mbaya tangu kuanza kwa msimu wa mvua. Mmoja wa wafanyabiashara katika soko hilo, Paskazia Elias, amesema kuwa hali ya usafi sokoni hapo inahatarisha usalama wa bidhaa zao na akaomba uongozi wa soko na halmashauri kuchukua hatua zaidi ili kutatua changamoto hiyo.
Kwa kweli hali katika soko letu hasa kipindi hiki cha mvua imekuwa ni shida sana, sababu tunafanya biashara tuko chini, mvua Inabidi tutandulie biashara zetu, tusubiri mpaka mvua ikatike, matope. Kwa hiyo inakuwa kwa ujumla, yani hali sio nzuri, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna nguvu nyingine ambayo iweze kutusaidia ili kusudi soko letu tulisafishe ili tuweze kuuza bidhaa yetu katika mazingira mazuri, kwa sababu mteja anaweza akaja, kwa mfano kama akina hapa ilikuwa tunapanga chini, akaja mteja, mvua imenyesha, matope, anaona kinyaa kuchukua zile bidhaa, kwanza kuna tope, alafu ni chakula, inakuwa ni shida. Cha msingi sisi tunaomba kwa kweli waweze kutusaidia viongozi wetu, wawe karibu na sisi tunapozidiwa mambo kama haya hapa hivi, waweze kutusaidia.
Naye Didas Gideon ambaye ni mfanyabiashara wa kuku sokoni hapo amesema mzunguko wa bidhaa zao umeshuka kufuatia maji kutuama katika maeneo wanafanyia kazi na kusisitiza juhudi zaidi zichukuliwe.
Yaani serikali inatakiwa isilale, yaani ni moja kwa moja, inaamka moja kwa moja, tuendelee tusonge mbele, kwa sababu naona mambo yanaweza kama mazuri kwa Magufuli.
Katika kulitolea maelezo swala hilo, katibu wa bodi ya wakurugenzi kutoka kampuni ya Vumilia ambayo ndio yenye tenda kusimamia soko hilo, Kulwa Mzee, amesema tayari jitihada za kuimarisha usafi sokoni hapo zinafanyika kama anavyosema.
Tunalifanyia kazi kudhibiti hali hii, na zoezi hili tumeshalianza. Tumeshaanza kufanya karabati, tumemwaga moram kule, mwaga mchanga ili kukabiliana na hilo tatizo. Tuna mpango vile vile wa kuweza kuboresha ndani ya soko katika sehemu za njia wanazopita wanunuzi au wateja, kumwaga moram kwa usafi zaidi, na pia kuweka katika mazingira ya kuweza kuondoa mizigo iliyoko njiani. Wafanyabiashara wajaribu kuzingatia na kutekeleza kuzingatia sheria ambazo zinazotoka ngazi ya juu kuhusu hususan katika usafi wa mazingira.
Kwa upande wake, afisa afya wa halmashauri ya mji wa Kahama Simon Doto analizungumziaje swala hili?
Kifupi naweza kusema soko liko kwenye kipindi cha mpito. Wanataka kulibadilisha kabisa kabisa liwe la kisasa, na wao wamelenga wafanyabiashara 600. Kwa hiyo watakao kuwa wamezidi hapo watahamia kwenye masoko mengine. Hakutakuwa na mtu anaweka bidhaa chini. Kwa hiyo watajenga kwa standard ya bucha, wataweka sehemu za nafaka, wataweka sehemu za samaki, sehemu za kuuzia chakula. Itakuwa ni kama supermarket, ndio lengo lao. Ujumbe tunawaletea wamiliki wa soko, tunashirikiana nao kuelimisha. Kwa mfano kupiga marufuku kutiririsha maji, kumwaga maji, kwa mfano mamalishe, kuanika vyombo. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau wa maeneo husika. Sisi kama sisi hatutoshi kupita kila sehemu.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Emmanuel Mlelekwa, Jembe FM.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji nchini wanafanya uchunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili mwanaharakati na mshirika aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa, Bashiri Awale, anayetuhumiwa kuwa sio Mtanzania. Awale alikuwa mwanaharakati wa Lowassa katika mchakato wa kuelekea Ikulu. Alikamatwa Novemba 9 mwaka huu akituhumiwa kwa utata wa uraia wake na jinsi alivyokuwa akijihusisha na siasa nchini. Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Suleimani Kova amesema baada ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo alipekuliwa nyumbani kwake maeneo ya Mikocheni na alikutwa na cheti cha kuzaliwa cha namba D063711 kwa jina la Bashiri Ali. Amesema cheti hicho kinaonyesha kuwa alizaliwa Julai 11, 69 katika hospitali ya serikali ya mkoani Dodoma. Aidha, imesema pia mtuhumiwa alikutwa na hati ya kusafiria ya Kenya yenye namba C00529 ambayo ilionyesha kuwa alizaliwa Nairobi tarehe hiyo hiyo kwa jina la Bashiri Awali.
Habari za kimataifa.
Jeshi la Kenya limetuhumiwa kujihusisha na biashara badala ya kufanya kazi zinazowahusu nchini Somalia. Taasisi ya wanahabari wanaopigania haki ilituhumu jeshi hilo kujiingiza katika masuala yanayoeletea faida. Taasisi hiyo imewalaumu baadhi ya maafisa wa jeshi kushirikiana katika biashara haramu ya wapiganaji wa Al-Shabaab. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Kenya Kanali David Obonyo amekanusha shutuma hizo. Umoja wa Mataifa unatafakari wazo la kutuma walinda amani nchini Burundi iwapo machafuko nchini humo yatazidi. Watu zaidi ya 200 tayari wameuawa na maelfu wengine kutoroka makwao tangu April ambapo Rais Pierre Nkurunziza alipotangaza kuwania tena urais kwa muhula wa tatu. Siku ya Jumatano, Rais Nkurunziza alipuuza madai ya kwamba huenda kukatokea mauaji ya kimbari nchini humo na kuwahimiza wa Burundi warudi na waungane pamoja. Habari zaidi zinasema kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapiga kura kuidhinisha azimio la kukashifu machafuko nchini Burundi. Kadhalika, mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali wanatarajiwa kutoa wito kwa Umoja wa Mataifa na kanda ya Afrika Mashariki kuchukua hatua zaidi.
Muungano wa Afrika tayari umekitaka kikosi cha polisi wa akiba cha kanda ya Afrika Mashariki kuwa tayari kutumwa Burundi iwapo hali itakuwa mbaya zaidi. Kabla ya kufikia tamati ya habari ya Jembe Habari, huu tena muhtasari wake. Mwenyekiti wa mtaa wa Bugarika uliopo kata ya Mahina jijini Mwanza anaendelea kutumia choo cha soko kama ofisi ya serikali ya mtaa. Watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 30 kuathiriwa na ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya mkoa wa Geita. Na jeshi la Kenya limetuhumiwa kujihusisha na biashara badala ya kufanya kazi zinazowahusu nchini Somalia. Tamati ya Jembe Habari, mimi ni Elikana Matias.